Ninaendelea kukushukuru tu kwa sababu umefanya jambo la msingi sana kusubscribe YouTube channel ya Global TV Online na unapata update kila ambapo inafika, basi inakufikia kwa urahisi. Leo nataka nikupe story kuhusiana na mwanamama ambaye naweza kusema huyu ndio mbea wa dunia. Inawezekana unafahamu wambea wengi sana ambao wameanzisha mabifu mbalimbali ambayo yametrendi kwenye mitandao ya kijamii, yametrendi kwenye vyombo vya habari, lakini naomba tu sahau kwamba hao wanaweza wasimfikie huyo ambaye nataka nikufahamishe. Kuna wambea wengi ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii, Shila Wadu, Kerry Mastori, Udaku Tizi na wengine wengi sana, lakini kuna mwanamama mbea wa dunia ambaye anajulikana kama Wendy Joan William Hunter maarufu kama Wendy William, ambapo Wendy William kabla hajapata time ya kuwa na show yake mwenyewe ya television alikuwa DJ katika vituo mbalimbali vya radio kabla upepo haujambadilikia mwaka 2008 na kuanzisha The Wendy Williams Show ambayo inarushwa na BET. Wendy ni mwanamke anayefuatilia sana habari za mastaa wengi wa Marekani, hivyo katika harakati zake za kutafuta umbea amewahi kutengeneza beef kibao na mastaa wao wakiwa wanakwazika na habari ambazo Wendy William anavujisha au pale anapowasema katika kipindi chake. Baadhi ya bifu ambazo amezianzisha ama amezitengeneza ni kama hizi ambazo nakudondoshea. Mwaka 2015 Wendy alijikuta katika wakati mgumu baada ya mashabiki wa Ariana Grande kuchukia baada ya Wendy kuongea maneno kama ya kudharau muonekano wa Ariana. Wendy alisema Ariana ana miaka 21 lakini ana muonekano kama wa mtoto wa miaka 12. Alisema ni vizuri kuonekana mdogo kuliko umri wako, lakini kama unaonekana mdogo sana haikui tena vizuri. Baada ya maneno haya, mashabiki wa Ariana walianzisha kampeni ya kuiondoa hewani show ya Wendy William, lakini juhudi zao hazikufanikiwa. 2012 Wendy alikinukisha tena kwa Beyonce baada ya kuzungumzia kuhusu documentary ya Beyonce aliyotoa mwaka huo. Wendy alisema yeye ni shabiki wa Beyonce lakini anahisi Beyonce ana matatizo makubwa sana katika mawasiliano na hata dokumentari yake haieleweki, na akaongeza kuwa Beyonce anaongea kama mtoto wa darasa la 5. Lakini pia bifu ambalo aliwahi kumbana nalo ni kati yake na Blac Chyna, ambapo Wendy kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa amechangia kuachana kwa Rob Kardashian na Blac Chyna, ambapo aliwahi kumshauri Rob aachane na Blac kwa sababu mwanamke huyo hampendi, lakini anahitaji tu pesa za familia ya kina Kardashian. Baada ya Wendy kumponda Blac, siku iliyofuatia alimjibu katika mtandao wa Instagram akimponda Wendy kwa kupenda kuingilia maisha ya watu huku akimtukana matusi ya nguoni Instagram. 2013 Wendy alikinukisha tena kwa rapa machachari wa kike Lil Kim, ambapo Wendy alimponda rapa huyo kuwa kafanya plastic surgery na uso wake umekuwa mbaya kiasi kwamba unaweza kudondoka muda wowote. Lil Kim hakukaa kimya, akatumia mtandao wa Twitter kumtukana matusi makali Wendy na akafika mbali na kusema kuwa Wendy ameshawahi kufanya mapenzi na rapa wa zamani Notorious B.I.G. ambaye kwa sasa ni marehemu. Haikuishia hapo. Mwaka 2005 pia, kabla ya Wendy hajaanzisha show yake mwenyewe, aliwahi kumponda Will Smith kuhusu maisha yake binafsi. Will Smith alichukia na mwaka huo huo akaachia track ya Mr. Nice Guy. Katika track hiyo Will alimponda Wendy katika moja ya mashairi akisema, "I'm not your punching bag. Better leave me alone. I'm gonna buy your radio station and send you home." Alisema hivyo kwa kuwa Wendy alimdisi akiwa katika kituo cha radio. Kama kawaida yake, mwaka 2016 Wendy alimkorofisha Mariah Carey kwa kumkosoa kuwa amekurupuka kumdeti Brian Tanaka ambaye alikuwa backup dancer wake, na akaendelea kusema kuwa Mariah kamdeti Brian ili amuudhi bwana wake wa zamani James Parker na kumuonesha kuwa ame move on, jambo ambalo sio la kweli. Yeye anahisi bado Mariah anaumia sana kuachana na James na anadeti na Brian ili kuuzuga mashabiki wake. Lakini mwaka 2003 katika interview ya radio, Wendy alijikoroga baada ya kumuuliza Whitney kuhusu matatizo yake ya kutumia madawa ya kulevya. Alifika mbali kwa kumhusisha Bobby Brown ambaye alikuwa mume wa Whitney enzi za uhai wake. Baada ya kuona maswali kuhusu utumizi wake wa madawa ya kulevya anazidi, Whitney alitishia kutoka nje na akasema kama ingekuwa kipindi cha zamani basi angetoka nje na Wendy angemfuata wakapigane huko huko kuliko kukaa alafu anaulizwa maswali yasiyohusiana na muziki. Hakika umbea wa Wendy haujawahi kumwacha mtu salama. Hadi marehemu Tupac Shakur alijikuta mmoja wa wahanga umbea wa Wendy. Katika miaka 90 Tupac alipelekwa jela na Wendy akasambaza umbea kuwa Tupac alikuwa anabakwa jela na wafungwa wenzie. Tupac alikasirika sana alipotoka jela na kusikia habari hizo zikisambaa kwenye vyombo vya habari, akaamua kuandika nyimbo ya Why You Turn On Me.
Akiwaponda wote waliomsema vibaya na kumsaliti akiwa jela. Lakini Tyler Perry ni miongoni mwa producers wanaoheshimika Marekani kutokana na mchango wake na hasa kuwainua watu weusi katika tasnia ya uigizaji. Wendy kama kawaida akapata fununu kuwa jamaa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Bila kuwa na uhakika wowote, Wendy akaropoka katika kipindi chake, hali iliyopelekea kukasirika kwa Tyler Perry na kukanusha vikali madai hayo ya kuitwa shoga na Wendy. Huyu ndiye Wendy, mwanamke mbea haijawahi tokea, na kama kusutwa basi ni kijiji kizima cha wamama wa Kizaramo ndicho kinamweza. Na ukitoa beef kadhaa tayari ana beef na Chris Brown, Method Man, Kim Kardashian na P Diddy. Mimi ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukamlinganisha Wendy Williams na mbea gani hasa huko Instagram, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ama kwenye vipindi ambavyo vinaendelea kwenye television. Makala hii imeandaliwa na Betwel Edson na hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.